Hapo sasa tumeenda mbele zaidi katika hili, ndugu zangu waandishi wa habari, muweze kuona jinsi ambavyo kauli wakati mwingine hata kama ni za serikali zisipokuwa makini zinaweza zikahatarisha maisha ya watu. Mpaka sasa ninavyozungumza, Mheshimiwa Lissu, sijui serikali itafanya nini, pengine itampa ulinzi kwa kauli ya serikali, kwa sababu serikali ni ya kwetu sote. Wanachadema serikali ni ya kwetu, wana CCM na watu wote wasiokuwa na vyama. Kauli ya serikali iliyotolewa kwamba Lissu ni adui na ni mhujumu, ni sawa na mhaini wa nchi hii, imesababisha mambo mengi ukiangalia kwenye mitandao ya jamii, lakini pia maeneo mbalimbali, inamletea shida, na kwa maana hiyo ana tishio la maisha yake na uhai wake Lissu. Ninapozungumza, hii ni moja ya printout ambazo tunazo, katibu mkuu anazo nyingi sana hapa. Katika hii printout, na mkienda kwenye vyombo vya social media mtamkuta huyu bwana, sitamtaja jina kwa sasa kwa sababu ni swala linalohitaji kuchukulia hatua. Huyu bwana taonyesha tu kwa sura yake. Ameandika yafuatayo kupitia vyombo ambavyo kwenye Facebook. Facebook iko dunia nzima. Na kwa sababu serikali imetangaza Lissu kuwa ni adui wa nchi hii kwa kuyasema haya, amesema hivi: mimi ninaombi kwa Mheshimiwa Rais na mamlaka zote zinazohusika na sheria, kama hayo ninayoyasikia kuhusu Lissu ni ya kweli, kuhusu kuihujumu nchi kwa kushirikiana na waporaji na hatimaye kuikwamisha ndege yetu hii, sio siasa, ni zaidi ya uhaini. Kwa kama Lissu aliyoyasema na serikali imesema ni kwamba sio ya kweli na ikamtuhumu Lissu, maana yake amesema ni zaidi ya uhaini. Watu ndio walivyo, Watanzania walivyoelewa. Na sasa anasema hivi, naomba nipewe ruksa ya kumuua Tundu Lissu. Hii hapa iko kwenye social media Facebook. Na anasema Tundu Lissu, natumai hata Mwenyezi Mungu atanisamehe kwa kumuua mtu huyu ambaye hana nia njema na nchi yetu, na hatimaye kuangalia maslahi yake ya kisiasa na kufata na kutafuta cha kuikosoa serikali hii sio la kumvumilia. Naomba kama Mtanzania mzalendo, Lissu sio wa kuishi, naomba ruksa wakuu. Ni hayo tu. Kwa huyu anaomba ruhusa ya kumuua Lissu kwa sababu serikali imetangaza Lissu ni adui wa taifa. Lakini wakati wanatangaza ni adui wa taifa hawajaeleza wala kupangua hoja alizotuhumu kuhusiana na hiyo Q400 bombadi ya kukamatwa Canada. Sasa hii ni akili ya watu wachache ambao tumeweza kuwabaini kwenye mitandao ya kijamii. Huyu anaomba ruhusa kwenye vyombo vya dola vimruhusu. Wapo ambao hawatataka kuomba ruhusa pengine. Na huyu asipopewa ruhusa tunajuaje kwamba nini kitatokea? Maana yake kauli ya serikali imehatarisha pia usalama wa Tundu Lissu. Ambaye Tundu Lissu kauli hii hajaitoa kama yeye, ni kauli iliyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na kama ni kukamatwa, tukamatwe wanachadema wote, viongozi wote, wajumbe wa kamati kuu wote tukamatwe, tuwekwe ndani ama tuhojiwe ama kupelekwa kwenda kupimwa mkojo kwa mkemia mkuu kupitia hilo kosa ambalo anatuhumiwa Lissu. Anapaswa kutuhumiwa na wengine sisi wote, kwa sababu yeye ni mtu anayesoma tu. Kama mimi hapa ninayesoma, ninasoma kwa niaba ya vijana nchi nzima. Kwa kama mimi ninalokisema sio sahihi, wanatuhumiwa vijana nchi nzima, kwa sababu tunakubaliana na tuna vikao na tunafikia sehemu na kusema haya tuweze kuyazungumza. Kwa kuhatarisha huku, na kwa sababu tumekuwa tukiona mara nyingi matendo mengi ya ukamata kamata ambayo yameeleza IGP Sirro kwamba wataendelea kukamata kamata, ila hajasema wataendelea kukamata kamata kwa mujibu wa sheria. Amesema kwenye kipindi cha ITV wataendelea kukamata kamata. Kwa nchi ambayo inafuata misingi ya utawala bora, utawala wa sheria na demokrasia, IGP Sirro angesema tutaendelea kukamata kamata kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kwa maana hiyo inaonyesha kwamba watu wataweza kukamatwa tu kwa sababu watu wamepewa nafasi au mamlaka ya kuhozi vyeo fulani, na kwa sababu wanahozi vyeo hivyo, basi Kwamba anaweza kukamata mtu yoyote. Tumeiona hii, wakuu wa wilaya kadhaa wametoa amri za kukamata viongozi na wanasema kabisa kwa kutumia dakika 40, masaa 48 niliyopewa na sheria. Yaani si kwamba huyo mtu amefanya kosa, ila tu kwa sababu mimi ni mkuu wa wilaya, kwa kutumia dakika 48 nilizopewa na sheria ninaweza nikaamua mwandishi wa habari fulani awekwe ndani masaa 48. Hata kama hajavunja sheria. Na akiondoka hapo hawezi kudai. Wakuu wa mikoa mmesikia kauli mbalimbali ambazo zinatoka za vitisho kwa sababu ya mamlaka aliyonayo. Mawaziri mmeona maeneo mbalimbali wananyang'anya na kupola mali za watu pasipo kufuata sheria. Bomoa bomoa zinaendelea pasipo kufuata sheria, hata kama hii bomoa bomoa ya Kimara ambayo mahakama imeweka zuio. Kwa hiyo hata mahakama tumefika hatua haziwezi kuheshimika. Mahakama imeweka zuio la muda kwamba hawa watu mpaka tuone hatima ya maisha yao watakaa wapi. Na wakati huo swala la msingi likiamliwa kwamba je, walipata vibali halali katika ujenzi? Wakati wanajenga serikali ilikuwa wapi? Kuna watu pale, mama mmoja anaeleza na watoto, amezaa watoto wengine mpaka wapo wanafanya kazi serikalini. Mmoja yuko wizara ya ardhi, mwanae. Lakini mwanae yuko wizara ya ardhi na mama nyumba yake imebomolewa nyumbani. Yaani yule mtoto alimsomesha wakiwa kwenye hiyo nyumba mpaka amekuwa, leo ameajiriwa huyo kijana wizara ya ardhi. Huku naambiwa wamejenga sehemu ambayo haikutakiwa. Nchi hii, katika nchi yetu hii leo unaweza ukaanzisha biashara sehemu, kesho wakabomoa. Tunatafuta maisha gani yaliyo bora ya Watanzania kwa matendo haya? Leo hii unaweza kuona wabunge wa upinzani ndio wanaongoza kwenda polisi. Lissu hii ni mara ya 11. Wabunge wengine pia unaona Esther Bulaya mpaka anaugua vibaya mpaka analetwa Muhimbili, ni kwa sababu ya maamuzi tu ambayo ukienda kwenye bezi ya sheria hutayaona. Kesi ziko nchi nzima. Chadema tuna kesi zaidi ya 301 za wanachama, viongozi pamoja na wote tu wafuasi wa Chadema. Hizi kesi hazina kichwa wala miguu kwa nyingi zilivyopo. Viongozi wa juu wanaangalia, IGP yupo anaangalia, waziri wa mambo ya ndani ndo kalala kabisa, kasinzia. Wala sisiti kusema hili, Mwigulu Nchemba hatumsikii. Tofauti na ulivyokuwa ukimuona akiwa Wizara ya Kilimo, tofauti ulivyokuwa ukimuona kipindi kile akiwa bungeni, tofauti na alivyokuwa naibu waziri wa fedha wakati wa Kikwete. Mwigulu Nchemba ni kama hiyo wizara, huyo mtu hayupo. Na ndiye mtu ambaye tunamtegemea angemsaidia rais kama polisi wanaonea na hakuna agizo hilo linaloitwa agizo kutoka juu. Mwigulu Nchemba angesimama na akasema kwamba OCD fulani hajafanya sawa sawa, RPC fulani hajafuata sheria. Tunategemea kauli ya waziri, wala sio kauli ya IGP. Wote wamekaa kimya. Kwa lugha ya Kiswahili wanasema wameufyata. Kama wameufyata, ni nani anayewafanya waufyate? Wamtaje. Na kama wanamtaja waseme ni sheria ama ni huyo mtu anayefanya waufyate. Nchi hatuwezi kwenda kwa utaratibu huu. Haya mambo kama vijana tumechoka. Na kwa sababu vijana tumechoka, hatimaye mwishoni sasa, baada ya tamko hili tumechukua hatua ya kumwandikia, naomba mheshimiwa, tumechukua hatua kwa haya niliyoyasema ya kumwandikia barua IGP. Tumemwandikia barua IGP na mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI, ambaye mnakumbuka Mheshimiwa Lowassa alivyotoa tamko fulani pale aliitwa na DCI. Waandishi wa habari mnakumbuka, kwa sababu mna kumbukumbu nzuri. Lakini tumemwandikia IGP kwa sababu ndiye msimamizi mkuu. Pengine tunaweza tukawa tunasingizia labda rais, kwa sababu sasa hivi kila kituo cha polisi ukikamatwa, ukiwekwa ndani, kwa mujibu wa sheria, mimi ni kitaaluma ni mwanasheria, kwa mujibu wa sheria ukiwekwa kizuizini na polisi unapaswa kupewa dhamana ya polisi, sio kuwa na masharti magumu. Pale tu inapoonekana kwamba unaweza ukapatikana siku ambayo utahitajika kwenda mahakamani. Leo polisi wanaweza wakaamua dhamana ya mtu fulani aliyekamatwa iwe milioni 200, iwe milioni 10, adhaminiwe kwa milioni 1. Hii sheria ya wapi? Discretional powers. Lakini leo dhamana ya polisi kwenda ni mpaka wakati mwingine akikamatwa mbunge au nani, mnaenda kuomba, unamfuata OCD, na kama watataka ushahidi mimi nitawapa RPC au OCD katika maeneo tofauti.
Unampigia simu anakwambia hapana, hili ni agizo kutoka juu. Agizo kutoka juu wapi? Mbinguni? Agizo kutoka juu kwa nani? Kumbe tunatoka kwenye kuendesha nchi kwa mujibu wa sheria, tunaenda kwa agizo kutoka juu. Sasa maagizo kutoka juu kwa sababu yamekuwa mengi, tunataka tujue juu ni wapi. Kwa sababu unaweza kuwa kunatumika vibaya mwanya huu wa neno hili agizo kutoka juu likawa linatumika vibaya na watendaji wa polisi wasio waaminifu, ma OCD na ma RPC, kwa kutaka kugandamiza haki za watu. Unamweka ndani mbunge ambaye anapatikana ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana nyumba, ana chama cha siasa, ana watoto, ana kila kitu. Unamweka ndani kwa zaidi ya masaa 48, ananyimwa dhamana, eti agizo kutoka juu. Kwa sheria ipi? Haya mambo ni ya aibu. Tunatia aibu serikali hii, tunamtia aibu rais wa nchi hii. Na kama maagizo yanatoka kwa rais, ni kumdhalilisha kama hayatoki kwake, na yeye anapaswa kuchukua hatua kama rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa sababu mara RPC na ma OCD sasa hivi wanafanya vitu vya kuvunja sheria, alafu wanasingizia ni agizo kutoka juu. Sasa kama ni kweli kuna ushahidi wa kwamba ni agizo kutoka juu, liwe kwa maandishi, na ili wao hata siku moja wanapelekwa na kuingizwa hatiani. Nimesema katika nchi hii hakuna collective accountability. RPC akikosea au OCD kwa kuua ama kusababisha hasara taifa hili, atashtakiwa kama yeye. Kwa hiyo maagizo hayo basi, kama ni maagizo kutoka juu, yawe kwa maandishi, na ndio serikali, the government works on papers, sio kwa maneno. Kauli hizi zimezidi, na ndio maana tukasema sasa tunachukua hatua ya kuandika barua hii. Bahati mbaya imeanguka hapo, lakini hii barua tumetaka mambo yafuatayo. Sijui katibu mkuu utaniongoza kama ni sahihi sana kuweka content yake public, lakini vile highlights. Katika barua hii mnaweza tutawapa baadaye, kwa sababu ni barua ambayo ni inaenda kwa vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu. Tunaumizwa kwa sababu jeshi la polisi sasa hivi linatiwa doa, linaonekana linagandamiza wapinzani, linaonekana halifati sheria, linaonekana.